Kwa jina naitwa Sister Verediana Herman, mkuu wa provinsi ya Masista wa Pendo la Huruma wa Mtakatifu Vincent wa Paulo, Jimbo Katoliki la Singida. Katika shirika letu sisi tuko makao makuu ya shirika letu yako Austria. Tuko provinsi 4, provinsi ya Meran, provinsi ya Innsbruck na provinsi ya Treviso, provinsi ya Mitundu ambayo tuseme ni provinsi ya mwisho. Sisi hapa Tanzania wamisionari wetu wa kwanza walifika masista wanne ambaye ni Sister Maria Carmen, Sister Vatraud, Sister Selina na Sister Maria Relinde. Wamefika mwaka 1982 Januari kuanza hapa Mitundu. Kwa ujumla hapa ilikuwa ni pori. Kwa hiyo walifika wakafyeka. Mwanzo wa kufika kwa hapa ni mwito wa Sister Maria Carmen ambaye ndio alikuwa mkubwa wa hapa. Alikuwa anavutwa kwenda kufanya kazi katika nchi za Afrika. Na zaidi sana alivutwa kufanya kazi ya umisionari hapa Tanzania. Kwa hiyo kutoka 1982 mpaka sasa tunaadhimisha miaka 40 ya umisionari Tanzania. Katika miaka hiyo 40 ya umisionari Tanzania tuna idadi ya jumla ya masista 134. Masista wanadhiri za muda wako 29 na masista wanadhiri za daima wako 105. Tunao wanovisi 15, wapostulanti 9 na wakandidati wako 29. Katika miaka hiyo 40 ya umisionari hapa Tanzania, tumeweza kufanikiwa kwenda kwenye majimbo mengine pia. Tuko majimbo matatu: jimbo la Singida, jimbo kuu la Mbeya na jimbo kuu la Dar es Salaam. Na jimbo la Kigoma. Tuko majimbo manne. Kwa hiyo tuna convent jumla ya convent 8 na makao makuu ya province yetu yako hapa Mitundu, Singida. Pia tumeweza kufanikiwa kwa hiyo miaka 40 ya umisionari hapa Mitundu, Singida. Tumefanikiwa kuwa na shule ya sekondari moja, shule ya msingi na shule za nasari ziko 4. Kwa jimbo la Singida tuna nyumba tatu hapa Mitundu, Kiombo na Itigi. Kwa jimbo la Kigoma tuko sehemu ya Uvinza. Jimbo la Mbeya tuna konventi tatu pia. Tuna Lupa Tingatinga, parokia ya Lupa Tingatinga, Mwanjelwa na mkoa wa Mbozi. Tuko sehemu ya Mahenje ambayo ndio nyumba yetu ya malezi ya novisiati. Nyumba ya upostolanti, ya malezi ya upostolanti iko Lupa Tingatinga. Nyumba hizo zipo kwa muda, baadaye tuna matarajio ya kuzihamishia kuja makao makuu ya provinsi hapa Mitundu. Pia tumefanikiwa kuwa na zahanati 2 na kituo kimoja cha afya ambacho kipo jimbo kuu la Dar es Salaam, Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Kwa hapa Mitundu tuna zahanati na pia Lupa tuna zahanati. Lupa iko sehemu ya Chunya. Mafanikio mengine ni huduma mbalimbali ambazo tunaweza kufanya kwa jamii, ni kwa hasa kwa kanisa, ni ufundishaji wa dini mashuleni, kuongoza vyama vya kitume kama kipapa na WAWATA. Na utume mwingine ambao tunafanya sisi karama ya shirika ni kumhudumia Kristu katika nafsi ya maskini au tuseme wahitaji. Kwa hiyo mara nyingine pia tunaenda kutembelea wahitaji taani, kuangalia wale ambao wana mahitaji na wale ambao hawana watu wa kuwaangalia. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya utume kama huo, na pia kwa wagonjwa pia, kuwatembelea wagonjwa. Na huduma nyingine tunayofanya ni kwa watoto wale ambao hawana watu wa kuwasaidia, watoto wenye tuseme familia ambazo haziwezi kuwaendeleza. Mpaka sasa na tumesaidia watoto zaidi ya 50 ambao wanasoma shule za msingi, nasari pamoja na vyuo.
Kwa kifupi, utume wetu ndio huo tunaofanya. Karama ya shirika ndio hiyo, kumhudumia Kristu katika nafsi ya maskini au nafsi ya mhitaji. Changamoto ni nyingi katika, hasa tukichukua karama ya shirika, tunashindwa kumjua mhitaji wa kweli ni yupi. Kwa sababu mwingine anakuja hapa anajifanya ni mhitaji, lakini kumbe ni tapeli. Yamewahi kutokea vitu kama hivyo. Anakuja anajieleza ni maskini, kumbe ni mtu ambaye anachukua kile ambacho sio halali yake. Changamoto hizo zipo, na pia katika jamii pengine wengine hawaelewi maisha yetu ni ya mtindo gani, pengine hawajui tuko hapa kwa ajili ya kitu gani, pamoja na kwamba wanaona kwamba tunaenda vijijini kutembelea maskini, tunafuatilia wale wagonjwa ambao hawana watu wa kuwaangalia, lakini pengine wetu wengine bado hawajaelewa zaidi kwamba maisha yetu ni maisha ya mtindo gani. Na pengine wengine ukienda sehemu zingine wanatuona kama labda kama NGO fulani au kampuni fulani ambayo ipo kwa nichukue mfano tu kwenye convent ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, kule tuna hawa ndugu zetu pengine hawajui maisha yetu, wengine wanatuita wawekezaji. Kwa hiyo hawaelewi kwamba tuko tunatoa huduma, wanafikiri kwamba huduma tunazotoa labda tutoe bure kabisa bila kuwachajisha chochote. Kwa hiyo pale unapomchajisha chochote anaona kama wewe ni mwekezaji tu, sio kwamba ni unatoa huduma. Na hata changamoto tunazokutana sasa hivi nazo ni hizi ambazo tumeanza kukutana kwenye mambo ya serikali, mambo ya kulipishwa, tunadaiwa kulipa kodi kwenye huduma zetu. Kwa hiyo ni changamoto zipo nyingi kwenye utume ambazo tunakutana nazo. Kwa ujumla niseme ndio haya ni matunda ya jimbo. Kwa sababu sisi tulivyo misionari wetu walivyofika hapa walipokelewa vizuri sana na muasisi wetu wa jimbo, Baba Askofu Mahayati, Baba Askofu Bernard Mabula. Na hata katika kuchangia kuwasaidia masista waliofika hapa, walikuwa wageni, hawana chochote. Alitoa lori la jimbo lilisaidia katika kujenga nyumba yao ya kwanza. Kwa hiyo tuseme ni matunda ya jimbo pia, na ni uinjilishaji. Kwa miaka hii 50 jimbo limepata pia mafanikio makubwa.